Tume ya uchaguzi nchini IEBC hapo awali ilipuliza kipenga cha mchuano wa Ikulu na kutangaza kuwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa Nasa Raila Odinga watarejea uwanjani tarehe 17 mwezi ujao baada ya mahakama ya juu kubatilisha matokeo ya kinyang'anyiro cha tarehe 8 mwezi jana. Hata hivyo, huenda tarehe hiyo ya marudio ya uchaguzi wa urais ikabadilishwa kutokana na mseto wa sababu zinazoambatana na maandalizi ya mchuano huo. Makamishna wa IEBC watakutana siku ya Jumatatu kushauriana kuhusu swala hilo na masuala mengine yanayohusiana na uchaguzi huo, huku muda ukizidi kuyoyoma. Huku swala la dosari za teknolojia ya uwasilishaji na upeperushaji wa matokeo ya kura likichangia pakubwa kufutiliwa mbali kwa matokeo ya kura ya urais katika kinyang'anyiro cha mwezi jana, duru zimedokeza kuwa kampuni ya Safran imesisitiza muda uliosalia hautoshi kuipanga mitambo yake upya ili kuondoa tashwishi yoyote na kuzima madai ya ukarabati. Pia kuna kitendawili cha uchapishaji wa karatasi za kupigia kura, haswa baada ya muungano wa Nasa kusisitiza kampuni tofauti ipewe kibarua hicho baada ya kutilia shaka utendakazi wa kampuni ya Al Ghurair. Pia kuna mikakati ya kuwaajiri makarani wa muda watakaosimamia zoezi hilo katika vituo vya kupigia kura 40,883. Ingawa tarehe mpya ya uchaguzi wa urais bado haijaafikiwa, wadau wametoa mapendekezo mseto. Wapo wanaopendekeza uchaguzi mpya uandaliwe tarehe 24, wengine wakipendekeza tarehe 26, huku baadhi wakionekana kuridhika na mchuano huo kufanyika tarehe 30 mwezi ujao. Mabadiliko haya bila shaka yataathiri kalenda ya mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE na muhula wa tatu kulingana na mtaala wa elimu nchini. IEBC itakutana na wawakilishi wa Jubilee na Nasa siku ya Jumatano ili kushauriana kuhusu maandalizi ya uchaguzi mpya wa urais.
We will go, and we will go at the level we have raised our level of attendance. If you have seen last time, from Murkomen and Duale and Tuju, it has gone now to the deputy president.
Nasa kwa upande wake imesisitiza sharti maafisa 11 wa IEBC wapigwe kalamu.
Sisi tunasema ya kwamba tutapiga kura tu kama viongozi wale wako kwa IEBC wamekubali kufuata sheria, lakini wakifuata sheria kuna wengine hapo lazima waende. Chiloba ndio namba moja, lazima waondoke hapo.
Wakati huu kiwanja ya kura kuna mahandaki makubwa makubwa, kuna miba, kuna mawe, mpaka tung'oe hizi visiki yote.
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.